Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tunamalizia mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ni muhimu tunapoliangalia suala la kutakasa funga zetu kwa zakatul fitri, tuzingatie, tutafakari juu ya maneno aliyoyahadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya masahaba kumuona anapanda kwenye mimbari yake pale msikitini ambayo ilikuwa ina ngazi tatu. Kila ngazi akipanda akaonekana anaitikia dua, anasema amin. Walipomuuliza alikuwa anaitikia amin kwa ajili gani, akasema alijiwa na malaika Jibril. Ikawa Jibril ndo muomba dua na yeye Bwana Mtume ndo muitikiaji. Miongoni mwa dua au maneno aliyosema malaika Jibril ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin ni maneno haya: raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma nsalakha qabla an yughfara lah, ameangamia mtu ambaye Ramadhani ameidiriki, maana yake imeingia Ramadhani na yeye ameipata Ramadhani kama sie, kisha Ramadhani ikaondoka na yeye ikawa hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, huyo ameangamia. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin. Pahala pengine imepokewa kwamba Mtume alisema, Jibrili alisema, raghima anfu mri'in, amepata hasara na ameangamia mtu yoyote yule, adraka Ramadhana, ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani, falam yughfar lah, alafu hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wakafasiri kudiriki Ramadhani na kukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu kuna namna mbili. Ya kwanza, kuwa Ramadhani imeingia kisha wewe hukujishughulisha na ibada, hukujishughulisha na kufanya kheri zile zinazotakiwa ndani ya Ramadhani, na mpaka Ramadhani imeondoka huna ulichofanya chochote katika kheri. Au Ramadhani imeingia imekukuta una tabia fulani mbaya, wizi, dhulma, uzinifu, kula riba, una mambo mengi machafu, kisha Ramadhani ikaingia na ikatoka, alafu ikawa huna ulilobadilika, yani hujabadilika, tabia ni zile zile, ni kama ulipozi tu kwa muda fulani. Ramadhani ikiisha, kwa mfano leo, tayari unayo mipango ya kulewa sana, unayo mipango umeandaa kwenye kumi la mwisho, watu wanajifunga kwa ajili ya ibada, we unayo mipango ya kukodi pahala fulani, bichi fulani, hoteli fulani, kwamba utafanya maasi kweli kweli, Ramadhani inakwisha sasa nisubiri. Hii itakuwa wewe ni miongoni mwa walioangamia na kupata hasara. Tunapolizingatia na kuangalia utaratibu mzuri wa kutakasa funga zetu kwa zakatul fitri, tulizingatie na hili. Lakini jingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa njia nyepesi sana. Mara nyingi kila mtu anataka kujua nafasi yangu mimi kwa Mwenyezi Mungu Mola wangu ikoje, Mwenyezi Mungu mimi ananitambua kwenye namna ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, na sisi tunapoyakusanya yote ya zakatul fitri na tunapokusanya Ramadhani kuondoka, hali zetu zikoje, tuzingatie maneno haya. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdin khairan, Mwenyezi Mungu akitaka kheri kwa mja yoyote yule, istamalahu, huwa anamtumia. Neno hili likawa gumu kwa masahaba, anamtumiaje? Kwa hiyo wakamuuliza, kaifa yastamiluhu ya Rasulallah, anamtumiaje yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tuambie. Mtume akasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-mauti thumma yaqbidhuhu alayhi, huwa anamuwafikisha kufanya matendo ya kheri kabla ya kufa na kisha anamchukua, yani umauti unamkuta yumo katika kheri. Wewe na mimi, ukitaka kujua makamu, nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu ikoje, jikague wewe, Mwenyezi Mungu anakutumiaje? Na wakati mwingine huwa rahisi, huko na wafanyakazi wenzio, panapotakiwa mambo ya msikiti, masuala ya dini, huwa unafatwa wewe, au panapotakiwa baa yenye ulevi mzuri na nyama za kuchoma ndo unafatwa wewe. Hapo ndo ujue nafasi yako iko wapi. Inawezekana mko ndugu 10, lakini mama yako mzazi au baba yako kila akitaka jambo lake anakuelekea wewe tu. Usihuzunike, ujue Mwenyezi Mungu wewe anakutumia. Usianze kuuliza tuko 10, mbona nafatwa mimi tu? Huyu mama mbona kama ananisakama mimi tu, hendi kwa wengine anakuja kwangu tu. Ujue Mwenyezi Mungu anakutumia, na kutumia kwake Mwenyezi Mungu ni katika sura hii. Kwa hiyo wakati tunatafakari na kujipanga kwenye kutakasa funga zetu kwa zakatul fitri, tunatafakari na kuangalia, je, Ramadhani inaondoka, sisi ni katika waliosamehewa? Tuliangalie hili, vipi Mwenyezi Mungu anatutumia sisi? Je, sisi ni wale tunaotumiwa na Mwenyezi Mungu au tunaotumiwa na sheitani? Wako wanaotumiwa na sheitani, kwamba maasi yoyote ukiyataka wewe, ukimuona fulani mambo yako yatakuwa mazuri. Idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Mungu akimtakia mja kheri huwa anamtumia. Wewe Mwenyezi Mungu anakutumia katika nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعلى أزواج نبيك وعمي وسلفائك ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.